Hiyo nimeendelea, miaka imeenda almost sasa. Hiyo nikifika huko ilikuwa almost 70 something, 73, 74 hapo.
So ulikuwa around hapo miaka 18 hapo.
18 hapo. Sasa hiyo ndio nilimalisha shule.
Yes.
Maana ya kumalisha shule niliingia Nakuru jua kali yani. Nilisema mimi shule hainipambi hata kidogo. So kwa sababu hata wakati tulikuwa na huku kwa mashamba huku, mimi nilikuwa mchomaji mwingine, kwa sababu tinga ikiwekwa hivi watakuta mimi nimekitoa, nimeenda naye nasunguka nafungilia magunia huku nyuma ndio ila ifute miguu isionekane, alafu narudisha parking.
So Hey.
So that wakati tulikuja hapa niliona hiyo masomo imekuwa hii, saa hiyo ilikuwa 7. Nikaona hiyo masomo imekuwa ngumu kwangu. Nikaingia upande unaitwa jua kali hapa Nakuru. Hata sikuenda sana. Nilienda kama miezi 6, 7 hivi. Unajua hata nikitoka huko nilijua najua kudrive kidogo. So that wakati nilikuwa hapo mwenye alikuwa nafanyia nini Kazi alishindwa na huyu mtu ni mgeni, si mgeni na hii kazi ni aje sasa, so that alikuwa na breakdown.
Kazi.
So that tulikuwa tunaenda tunafuta gari tunarudisha. Wakati mmoja hakukuwa karibu.
So venye uliingia kwa jua kali, uliingia Kwa mechanic.
Kwa jua kali. Niingia kwa mechanic. So that wakati ule akaenda, sikukawa na traffic jam pahali kwa sababu accident. Na alikuwa anajulikana ndio anafanya kazi ya nini, ya kufuta magari.
Ya Kuvuta magari.
Na mimi ni nani? Si ni simu ngrrr. Mimi nikasema leo hii Mimi ndio nitasukuma hiyo job.
Naziendea.
Mimi niligusa Land Rover. Brrr. Ai, askari kuona ule mwenye anakaa na gari wakastuka. Kaniuliza, "Wewe unakuja kufanya nini?"
Ni nani?
Nikamwambia, "Si nimekuja job. Hii ni ya dadi yangu, kwa hivyo ni lazima niifanye." Eh? Mtoto kama baba kama mtoto. Tupeleke hii na hiyo namba. Akasema hii huwezi. Gari ilikuwa huko chini. Kafunga toba vizuri, nikafuta. Kafuta gari nikaiwekea kwa barabara, askari wakatingiza kichwa akasema hapana. Wakati huo nilikuwa mdogo.
Ulikuwa kijana tu.
Kijana bwana, Manywele nilikuwa nalea, ulikuwa hey, unapamba inapamba.
barobaro tu.
Ai, nikafuta gari kuipeleka hapa hapa tu, nasema Central hii. Askari wakuamini, sina barua, sina nini. Nikaweka gari hapo. Mimi nikachukua gari yako nikaenda kwa garage. Mwenye gari akapigiwa simu akaambiwa hapana, hapa iko kijana na huyo sio kijana, ni mzee kifulani hivi, kwa sababu ile kazi amefanya hata sisi tumetambua. Anapigiwa kutoka hapo police station kwa sababu anajulikana. Akakuja akaniuliza, "Wewe atulifanya nini?" Kamwambia nilifanya nini? Mimi ni mtu wako wa kazi na kazi yote ikitokea nikiwa ile ni lazima niifanye.
Naifanye. Yes.
Akaniuliza, hatukuwa tunaingiana sana, akaniuliza, "Na gari uliendaje nayo?" Kamwambia hapana, mimi naonaga ile kitu nafanya kwa sababu niko chap chap, ni hiyo kitu ikaingia hapo hapo.